Na mafuta ya maiti ndio hata mimi napakanga nikitoka kazi, ile ambaye anapakwa. By the way, ile maiti inapakwa ndio mimi pia napakanga nikitoka. You can never know.
Kazi yako, Bwana Kevin, sijui unajivunia nini?
Yes. Yes.
Juu huwa unapata pesa, pesa nyingi sana. Nasikia huko ukifanya kazi kwa mochari huwa inakuwa pesa mingi sana.
Kujivunia.
Kwa hivyo kuna kitu unaweza angalia labda umefanya na hiyo pesa ya huko ama
By the way, kuna kitu nimefanya, maana unaona hata nimevaa kiatu ya rangi. By the way, hii ni kiatu ya rangi hii. Hii ni kiatu ya rangi nimenunua juzi na hata nimenunua hadi ufa. Niko na ufa pia. Na nilikuwa nafikiria kununua baiskeli. Nikuwe nikitembeanga naye mtaani.
Kwani huko hakuna pesa? Si watu wanalipwa pesa mingi?
Si pesa iko.
Na shida ni nini? Kwa nini ujifinyilie?
No, unajua kila mtu ako na raha yake. Kuna ule mtu ambaye ananunua Prado, kuna mtu ambaye ananunua V8. Na mimi nimeamua ninunue baiskeli.
Hiyo pesa unapeleka wapi?
Pesa hapo kwa pesa tusiongelelea, hayo itabidi tuturuke hiyo. Maana hapo itabidi turuke. Yeah.
Hizo pesa huwa naambiwa, okay, umesema tusiongelee pesa, lakini itabidi tu nikuulize swali moja la pesa.
Haina shida.
Huwa wanasema kwamba hizo pesa ni za laana. Yenye watu huwa wanapewa hapo, wale mortuary attendants, sana sana wale watu ambao wanafanya kwa hiyo sekta.
Okay, kusema ukweli, unajua hizi pesa kusema ukweli huwa haitusaidii. Unajua saa zingine vizuri kusema ukweli. Maana saa zingine unaweza pata kukuta hata kama uko na 10,000 asubuhi, saa ikifika saa 7 hauna hata 200. Pesa ambayo zimelaniwa kabisa. Pesa isaidii. Uko na pesa na huoni pesa. Lakini ina depend pia na akili yako. Ina depend na akili yako. Unaweza kuwa unapata pesa kidogo lakini akili yako inafikiria juu. Unaweza kuwa unapata akili mingi lakini akili yako inafikiria chini. Yes.
Aha. Na wakati huwa unafanya kazi hapo kwa mochari,
Yes.
wakati fulani huwa tunaona kwa mochari mtu hafanyi kazi peke yake.
Yes.
Watu wanafanya kazi kama wawili, watatu, watano, inalingana ni wapi.
Mahali nafanyia tuko watu wanne.
Naam.
Wawili wanaingia usiku, wawili wanaingia mchana. Na casuals pia wapo. Ingawa mimi sijaajiriwa, mimi ni casual, lakini natumai nitaajiriwa. Nitaajiriwa. Yes.
Kwa hivyo unasema unaomba siku moja uweze kuajiriwa ile kabisa, kwa sababu sasa hivi ni ile tu kazi, lakini ni ya kushikilia tu kwa muda.
Yes. Yes.
Mdosi anaweza sema wewe, kazi yako ni mbaya,
We kazi yako ni mbaya na niende hivyo.
hujui kuosha maiti ama unawapiga kofi sana.
Hapana. Hapana. Pengine kuna mdosi ananitazama anipee kazi, useme sijui kazi bwana. Unajua sasa hapo utanichomea kazi. Yes.
Unanifurahisha kabisa.
Kabisa. Na hata mimi napenda kufurahia sana. Yes.
Wakati huo unatulia unapenda kufanya nini? Your hobby. Unafurahia kufanya nini? Kwa mfano mtu kama mimi nikiwa sina kitu ya kufanya huwa naenda kuogelea ama labda nitazame mpira.
Kwani kuogelea, si mimi bado naogeleanga ama kuogelea kiaje? Si unaoganga? Si hata sasa umeoga ama kuoga kivipi? Maana mimi naoganga. Mimi siku yenye niko nini, I think niingie tu niangalie vile hali iko mtandaoni, niangalie vile vitu zenye zina trend. Yes. Yes. Niingie pale Fletcher Media niangalie nini imefanyika. Yes.
Mpenzi mtazamaji wa Fletcher Media, unamsikia Kevin jinsi anavyozungumza, ako na ile confidence kabisa, ujasiri wa kufanya kazi pale kwenye chumba cha kuhifadhi maiti ama mochari. Wengine wenu mnaogopa sana hata kuenda huko, kukaribia tu kwenye mlango mnashangaa nini huwa kinafanyika huko. Amewaambia kila kitu ambacho huwa kinafanyika huko. Maiti huwa anaoshwa, maiti huwa anahifadhiwa, wanapakwa mafuta.
Obvious. Lazima pakwe mafuta. Mbona? Na mafuta ya maiti ndio hata mimi napakanga nikitoka kazi. Ile ambaye anapakwa. By the way, ile maiti inapakwa ndio mimi pia napakanga nikitoka.
You can never know.
We?
Yes.
Utafanya mpiga picha wangu atoroke.
Hapana, sitoroke.
Najua sikumwambia leo tunakuja kufanya nini.
Okay.
Nilimwambia tu leo tunaenda kazi. Kwa hiyo anashangaa anasema, kijana mdogo hivi amefanya, ameona mengi.
Si mengi, maana mimi mwenyewe nilipenda hivyo. Lakini mimi nasema kifo ikikuja, heri baba akufe kuliko mama. Kwa nini? Mamangu angekufa, sasa ningekuwa mbali. Heri baba akufe, mama abaki. Unajua mama huwezi tembea na kinyasa imeraruka, obvious atakushonea. Lakini baba
Yeye bora.
Yeye bora, siku iende. Hakuna kitu kibaya kama kifo inaenda na mama yako. Yes.
Kwa hivyo ungekuwa unafanya labda kazi nyingine?
Sasa mimi ningekuwa hata mimi hata sasa ningekuwa hata president, no? Maana sisi kwetu pia si maskini sana yenye unaweza sema. Ingawa babangu ndio anapiga hizi makap kap moja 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 hivi hivi. Yes. Yes.
Huko kwenu kuna mtu labda anafanya hii kazi yako ya kwa mochari?
Huko kwetu ndugu ya babangu anafanya hii kazi, ako hapo kaunti ya Kisumu tu. Yes. Anachapa hiyo kazi. Na hata yeye mara mingi kunipea morali ya hii kazi. Yes. Usikufe roho, fanya kazi na bidii. Yani anani approach.
Huwa tunasikia visa kwamba maiti wanakataa kwenda nyumbani.
Ai. Maiti ikikataa kwenda nyumbani, yule mtu kama tuseme example, mtu anatoka Nairobi. Mtu kama anaenda nyumbani, kichwa inaangalianga wapi? Si mahali anaenda.
Naam.
Mtu kama huyu akikataa, chukueni kichwa, wekeni, iangalie mahali anafaa. Tuseme kama saa hii, nimetoka Nairobi, mimi nimekufa. Na kwetu ni Kisumu. Unajua kichwa yangu inafaa iangalie Kisumu, si ndio?
Naam.
Nikipelekwa na gari. Lakini iwapo mtu akatae kwenda, kichwa inawekwa ikiangalia Nairobi. Watu wafikirie bado wako Nairobi. Na kumbe anapelekwa Kisumu. Lakini iwapo muweke kichwa huyu mtu ikiangalia Kisumu, huyu mtu ataona anapelekwa Kisumu. Huwezi jua kama mwingine alitoroka kwao hataki azikwe kwao, na nyinyi mnamregesha. Jua mtu mwenye amekufa kama si kutuma ndoto, hakuna kitu yenye anaweza sema hata mfanyie nini. Yes.
Kwa hivyo ni ukweli watu huwa wanakataa kwenda nyumbani?
That is true. Hata mimi nimeona.
Kataa kabisa kabisa.
Kabisa. In fact, Waluhya. Waluhya, Waluhya, Waluhya bana.
Umenifurahisha kabisa.
Yes.
Labda maombi yako kwa serikali, ungetaka serikali ifanye nini?
Okay. Mimi maombi yangu kwa serikali, ningependa serikali itusaidie sisi pia. Maana utapata madaktari wanashughulikiwa. Wewe ushaisikia mtu yote akiongelea maneno ya mortuary attendant mahali popote? Hujaisikia? Juu watu, kila mtu anajua hao watu ni hawana chochote. Lakini saa hii sisi tukigoma, unajua sisi tukigoma hii Kenya inaharibika kabisa. Kwanza kutakuwa na uchafu ingine haijaionekana hii Kenya. Tuseme tu sisi tumegoma, hatufanyi kazi. Sasa sisi pia tungependa serikali ituangazie, yani serikali itujue kabisa. Sisi pia ni wachapa kazi. Tunasaidia hii nchi. Yes. Tuseme kama hao mapresident wote wamekufa wa Kenya. Najua wewe unawajua, maana nyinyi hakuna kitu mjui, nyinyi watu wa media mnapenda kusemanisha watu sana. Sasa mapresident wote si lazima wapitie mortuary attendant?
Kweli.
Si lazima wapitie hapo?
Kabisa.
Mbona mtu kama ni serikali, saa hii wewe ni serikali, mbona usisaidie tu watu kama mimi, kama mortuary attendant hivi? Utupe, yani utuwekee tu kitengo chetu, ambaye hii kitengo yetu iheshimike. Watu wa magari wameheshimika, kila mtu ameheshimika, lakini sisi hakuna mtu yote anaongelelea story yetu. Hiyo maneno inatukera sana kama mortuary attendant, lakini hatuna nguvu la kuongea. Utaenda pale uongee, mdosi wako akwambie kama hutaki kazi, enda nyumbani. Utachagua gani? Si ufanye tu kazi hata kama unanyanyaswa. Maana ukisema uende nyumbani utakula nini? Utakula matawi.
Mshahara yako ni pesa ngapi?
Mshahara yangu siwezi ongelelea, maana mshahara yangu tuseme tu 15,000 to 30,000 hapo katikati.
Ukiongeza marupurupu ama kama hujaongeza.
Ah, hiyo ni mshahara. Umeniuliza mshahara, hujaniuliza marupurupu.
Kwa hivyo marupurupu inaweza karibia milioni 1 kulingana na kazi.
Hapana, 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 hapana.
Eh.
Mshahara yangu inachezea between 15,000 to 30,000.
Eh.
Marupurupu unajua huwezi jua. You can never know marupurupu.
Lakini iko kwa wingi.
Marupurupu iko.
Kwa wingi.
Marupurupu iko, hata wewe sasa nafikiria unaweza hata nipea chai, unaweza nipea hata 50 nikunywe chang'aa hapa kwa mapima ndio niingie. Ama ninunue Wajackoyah hapa nichomange nikienda.
Ununue nini?
Wajackoyah. Huh? Maana hata by the way niingie kazi leo saa 1.
Eh.
Nataka niende nichome, nipige kama ni cup mbili.
Mm. Mm.
In fact mimi nakunywanga tu chrome. Chrome mbili zinanitosha nikiingia kazi. Hii maneno yenye mnasema huku nje tunadungwa madawa. Dawa gani tunadungwa? Hakuna dawa tunadungwa.
Mm.
Kuna.
Kwa hivyo unakunywa tu chrome mbili, unaingia kazi umelewa.
Mimi nakunywa tu chrome mbili. Si kulewa.
Kitu inakuja kwa akili ni kuchapa watu kofi.
No, si kulewa.
Eh.
Pale unajua pale si lazima ulewe, unaona? Pale ndio lazima ukuwe tu. Unajua pale ni kazi. Kwani wewe saa hii, eh? Unaweza enda kazi ukiwa mlevi? Si vile unapenda. Ukipenda ukuwe mlevi, ukipenda usikuwe mlevi, si unaenda?
Mhm.
Yes.
Mm. Story tamu kabisa.
Kabisa.
Eh.
Na mimi napenda hiyo kazi.
Mm.
Hakuna kitu itanitenganisha na hiyo kazi.
Hakuna kitu kitakutenganisha na hiyo kazi.
Na hiyo kazi. Hata kuna kijana mmoja saa hii huku kwetu ni mwanafunzi. Nampeanga morali sana ya kufanya kazi. Maana mimi nafurahia kazi yangu. Unajua the moment umefurahia kazi yako, The moment uko na morale. Hata ukiwa na pesa, unaona hii pesa inakusaidia unifanyia kazi.
Mhm.
Yes.
Nataka uongeleshe vijana.
Yes.
Waangalie, watazame, waambie wasife moyo. Kuna mtu anatamani kufanya kazi kama hiyo hapo.
Mimi ningependa kuambia vijana. Mimi sasa ningekuwa hata chokora. Lakini vijana, kijana yote mahali ananisikia. Kitu yote unafanya, hata kama unachoma mahindi, hata kama unasukuma mkokoteni, mimi nilianzia hapo. Unaona hapo kwa kusukuma mkokoteni, najua vile nini ya mkokoteni inaenda, unaona? Steering ya mkokoteni mimi najua. Maana unajua mkokoteni hainanga steering. Ukipata unaenda hivyo. Unaenda vile barabara inaenda, hata mtu wa gari ndio anakunini, anakuondokea. Maana anajua utamgonga. So mimi ningependa kuongea na vijana, niambie vijana, chochote unafanya, weka bidii. Weka bidii kabisa. You can never know tomorrow. Unaweza kuwa sahi uko chini, huwezi jua. Sahi kuna mtu anakudharau na hujui kampuni yako iko mahali sahi. Ama unaweza jiona uko hapa na kampuni yako iko Amerika. Huwezi jua. Mungu pia hapendangi watu wake wateseke. Mimi nilikuwa ni yes. So kijana yote ambaye ananisikia, tia bidii kwa lolote unafanya. Hata kama ni nini, tia bidii. Kazi ni kazi, usichague kazi. Kazi ni kazi.
Mhm.
Unaona?
Watu wasichague kazi.
Usichague kazi.
Mhm. Mtu hata akitaka labda kwenda na wewe kazini akuje utamfunza.
Maana unajua kukufunza naye hapo inabidi tunaongea. Unajua hatuwezi ongea kwa kamera hivi nikwambie kuja nikufunze kazi, unaona?
Eh.
Unaona? Na mimi pia hata sijaajiriwa.
Eh.
Unaona kama ni kuajiriwa hiyo ingekuwa ni story nyingine. Hiyo nakufunza kazi, lakini sasa kama mimi pia
Lakini ukiajiriwa watu wanaweza kutafuta.
yeah, mimi nikiajiriwa mimi bora tu unipe tu kachai tu mimi nikunywe. Hata sitaki mimi sitaki kachai atika pesa, chai tu, chai ya maziwa hii. Unajua mara mingi watu ukimwambia chai anafikiria huyu pengine anataka pesa ama nini. You know? Mimi nataka chai ya maziwa, si chai ya pesa, chai ya maziwa.
Mhm.
Yes.
Eh, hivyo utakuwa umemfunza kazi, ashajua kazi sasa.
Huyo ashajua kazi.
Mm.
Yes.
Mm. Kabisa kabisa. Eh, hii story yako ni tamu sana.
Sawa.
Sijui ni nini sijauliza, uniambie labda ambayo ungependa kuambia watu. Kwa sababu unajua nimeuliza maswali na mengine sitaki kuuliza sana. Manake kuna pia siri za huko.
Mimi ningependa kuambia wananchi ambaye wanatuona kama sisi si binadamu. Sisi ni binadamu tu, unaona? Sisi pia tuko tu na yani vile unakaa ndio mimi pia nakaa tu hivyo. Unaona? Sasa msije mkatuchukua huyu anafanya mochari, Huyu nini? We saa hii pesa. Pesa ukiwa nayo nikikutolea noti ya 50 saa hii. Hii pesa itakuwa inasema mimi nimetoka mochari. Hii pesa itakwambia mimi nimetoka mahali fulani. Iwezi sema. Itakwambia hii pesa iliua mtu. Iwezi. Yes. So kazi ni kazi na pesa ni pesa.
Mimi labda niseme tu nikupongeze tu kwa kazi yako, manake si rahisi mtu kukuwa na confidence kama hii ya kufanya hiyo kazi na labda kujitokeza kuzungumza na Fletcher Media.
Asante sana. Yes. Fletcher Media, Fletcher Media ni rafiki yangu sana na mimi nawashukuru sana kama Fletcher Media. Mbarikiwe sana kuja kuangazia historia yangu.
Wewe binafsi ulinijuaje?
Unajua mimi kukujua kama Fletcher Media ni kuingia tu pale nikakutafuta.
Ukanipata tu hivyo.
Yes.
Ukasema huyu lazima nimwambie story yangu ya mochari.
Unajua sasa lazima uangaliange ule mtu ambaye unapea story yako. Yes.
Amazing sana. Mimi nakutakia kila laheri.
Asante sana.
Lakini kukutakia kila laheri simaanishi kwamba malizia.
Hapana, wewe ndio malizia, maana wewe ndio mwenye story. Ama ni si.
Simaanishi kwamba watu waage dunia.
Hapana, hiyo inakuanga ni mpango ya Mungu. Unajua kwa nini? Watu lazima wakufe. Na watu wakikufa, si mimi ndio nawashughulikia. Yes. Alafu tena pia kuna hii maneno mimi nasikianga. Ati sijui mortuary attendants wanakulana na maiti, yani kulala na maiti, kushiriki nao ngono. You know? Yes. So kijana yote ambaye ananisikia, tia bidii kwa lolote unafanya. Hata kama ni nini, tia bidii. Kazi ni kazi, usichague kazi. Kazi ni kazi. Unaona?
Watu wasichague kazi.
Usichague kazi. Maana
Mtu hata akitaka labda kwenda na wewe kazini akuje utamfunza.
unajua kukufunza naye hapo inabidi tunaongea. Unajua hatuwezi ongea kwa kamera hivi nikwambie kuja nikufunze kazi, unaona? Unaona? Na mimi pia hata sijaajiriwa. Unaona kama ni kuajiriwa hiyo ingekuwa ni story nyingine. Hiyo nakufunza kazi, lakini sasa kama mimi pia
Lakini ukiajiriwa watu wanaweza kutafuta.
yeah, mimi nikiajiriwa mimi bora tu unipe tu kachai tu mimi nikunywe. Hata sitaki mimi sitaki kachai atika pesa, chai tu, chai ya maziwa hii. Unajua mara mingi watu ukimwambia chai anafikiria huyu pengine anataka pesa ama nini. You know? Mimi nataka chai ya maziwa, si chai ya pesa, chai ya maziwa. Yes.
Hivyo utakuwa umemfunza kazi, ashajua kazi sasa.
Huyo ashajua kazi. Yes.
Kabisa kabisa. Hii story yako ni tamu sana.
Sawa.
Sijui ni nini sijauliza, uniambie labda ambayo ungependa kuambia watu. Kwa sababu unajua nimeuliza maswali na mengine sitaki kuuliza sana. Manake kuna pia siri za huko.
Mimi ningependa kuambia wananchi ambaye wanatuona kama sisi si binadamu. Sisi ni binadamu tu, unaona. Sisi pia tuko tu na yani vile unakaa ndio mimi pia nakaa tu hivyo. Unaona? Sasa msije mkatuchukua huyu anafanya mochari, huyu nini. We saa hii pesa. Pesa ukiwa nayo nikikutolea noti ya 50 saa hii. Hii pesa itakuwa inasema mimi nimetoka mochari. Hii pesa itakwambia mimi nimetoka mahali fulani. Iwezi sema. Itakwambia hii pesa iliua mtu. Iwezi. Yes. So kazi ni kazi na pesa ni pesa.
Mimi labda niseme tu nikupongeze tu kwa kazi yako, manake si rahisi mtu kukuwa na confidence kama hii ya kufanya hiyo kazi na labda kujitokeza kuzungumza na Fletcher Media.
Asante sana. Yes. Fletcher Media, Fletcher Media ni rafiki yangu sana na mimi nawashukuru sana kama Fletcher Media. Mbarikiwe sana kuja kuangazia historia yangu.
Wewe binafsi ulinijuaje?
Unajua mimi kukujua kama Fletcher Media ni kuingia tu pale nikakutafuta.
Ukanipata tu hivyo.
Yes.
Ukasema huyu lazima nimwambie story yangu ya mochari.
Unajua sasa lazima uangaliange ule mtu ambaye unapea story yako. Yes.
Amazing sana. Mimi nakutakia kila laheri.
Asante sana.
Lakini kukutakia kila laheri simaanishi kwamba malizia.
Hapana, wewe ndio malizia, maana wewe ndio mwenye story. Ama wewe si.
Simaanishi kwamba watu waage dunia.
Hapana, hiyo inakuanga ni mpango ya Mungu. Unajua kwa nini? Watu lazima wakufe. Na watu wakikufa, si mimi ndio nawashughulikia. Yes. Alafu tena pia kuna hii maneno mimi nasikianga. Ati sijui mortuary attendants wanakulana na maiti, yani kulala na maiti, kushiriki nao ngono. You know? Mimi nimesikia hii mara mingi sana. Hebu siku moja enda tu kwa mochari yoyote. Eh? Utapata box ya condom hapo. Condom CD. Na hiyo hii sitakujibu na hata usiniulize. Ujiulize condom inafanya nini kwa morgue? Eh? Maana hiyo imeandikwa pale sure. Na imeandikwa not for sale. Kwa condom nani anatumia condom? Hiyo yeah.
Hiyo umesema tusiongelee hiyo.
Hiyo hata tusiongelelee. Lakini kwa mochari yote ukienda utapata condom imeandikwa sure, iko hapo kwa meza. Hapo utajaza tu na akili yako. Mimi sitaki kuongea.
Haya, msikilizaji na mtazamaji, ukiwa katika hii dunia lazima uyaone mengi na vile vile uyasikie mengi. Story ya aina yake ambayo labda watu wengi hamukutarajia mtasikia mambo kama haya. Eh? Kwa hivyo ukiwa na maoni yote kuhusiana na story yake utaweka tu pale kwenye comment section. Eh? Maanake hii story inafurahisha kabisa. Eh? Na kabla nikuachilie,
Yes. By the way, inafaa uniwachilie, inafaa by 6:30 nikuwe kazi na saa hii ni saa 9 inaelekea.
maanake unajua inafaa uingie kazi.
Yes.
Kabla nikuachilie,
Yes.
swali langu la mwisho,
Yes.
miaka 5 ambayo inakuja unajiona wapi? 5 years to come.
5 years Mungu akinisaidia naona kama nitakuwa na Nissan zangu ama basi. Hiyo ndio ndoto yangu, ninunue Nissan ama basi.
Zikuwe kwa barabara ama?
Yes, zikuwe kwenye barabara.
Haya, kwa mfano kama hizi zenye huwa zinasafirisha watu kutoka Nairobi ama za kusafirisha watu ambao wameaga,
Na hata hiyo nimefikiria sana. Hata nimetafuta partnership ambayo tunaweza fanya na hiyo biashara ya kununua ambulance. Hmm? Kazi mzuri sana hiyo.
ya kununua hearse.
Yeah. Yeah. Ash, iko na pesa. Lakini kitu in 5 years inakuja, I think by 2030 nitakuwa na Nissan zangu ama basi zangu zitakuwa pale barabarani. Yes.
Mtu akitaka kukupata atakupata kwa mtandao?
Mtandao mimi si mara mingi ni share mtandao yangu, maana unajua tu wananchi.
Si labda ako na kazi anataka kukupa.
Hiyo labda tu waweke namba yangu pale, mwenye ananihitaji zaidi
Ama wanitafute alafu niwalete kwako.
haina shida, haina shida. Yeah. Vile utakavyoona. Lakini mimi kenye nasema ungewawekea namba ya PA wangu. Maana mimi pia niko na PA. Si unaona hata wewe ukinipigia mimi sikushika hivi hivi. Sisemi ati mimi ni bilionea sana. Ati niko na PA. No? Mtu akitaka kunipata akupitie unje. Wewe unajua mahali napatikana.
Sawa.
Mahali napatikana mimi unajua.
Najua.
Yes.
Haya. Kuna watu wamekushikilia mkono katika hii safari yako na katika hii maisha. Na ungependa sana kuwapa shout out. Ukiangalia kwenye kamera.
Kwanza nashukuru sana anko yangu anaitwa Francis Ouma. Ako pale Molo. Na niko na aunti yangu mwingine anaitwa Sharon Achieng, ako Mombasa, ni driver wa Transit na ni mama. Huyo ndiye amenisaidia kidogo kidogo tu, ingawa tunazozana, lakini ni maneno tu ya familia. Mungu amsaidie sana, maana hao ndio wananipea morali ya kazi. Nawapongeza sana kwa kazi ambayo mnafanya, kunipongeza kwa kazi ambayo nafanya. Si wengi wanafurahia kazi yangu, lakini nyinyi mmekubali kusimama nami, ambaye napambana tu. Ni kung'ang'ana. Unajua hii town Lazima ung'ang'ane. Yes.
Kabisa. Hii town lazima ung'ang'ane. Tunasema asante sana kwa kuweza kutenga muda wako kuzungumza na Fletcher Media na wananchi wote kwa ujumla.
Yes. Yes.
Na umehimiza mtu hapo nyumbani. Natumai kwamba kama kuna kijana ambaye alikuwa anatamani labda kufanya kazi kwenye mochari, ndio huyo ushasikia story yake ama ushasikia kisa chake, ametuelezea kila kitu ambacho, karibu kila kitu ambacho huwa kinafanyika kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa hivyo ikiwa uko na swali lolote ungependa kujua zaidi, utaniuliza tu, alafu nitamtafuta ama nitamtafuta tena tuweze kuandaa kikao kama hiki, alafu ajibu maswali yenu. Kwa hivyo hakikisha kwamba kila wakati unafuatilia Fletcher Media. Siku zote huwa nakwambia kwamba ukisikia neno usinene neno, ukinena neno huenda ukatokwa na meno. Wewe fanya hivi msikilizaji, wewe fanya hivi, subscribe, comment, share. Tunasema hadi wakati mwingine. Hiyo imekuwa ni story yake Kevin. Kevin nani?
Kevin Ochieng Odhiambo.
Kevin Ochieng Odhiambo.
Yes.
Tuambie bye bye kwa lugha ya nyumbani.
Oriti uru te, agonu ero uru kamano kuom winjo wach mantiere godo kende nikech kok un ok kata ni koro agombo ni ji otho.
Ngoja kwanza. Umesema vitu, nataka tu kidogo tuseme tu ile ya bye.
Okay.
Ukiambia tu watu bye, unasema aje?
Agonu oriti kabisa.
Ago?
Agonu oriti kabisa.
Agonu oriti kabisa.
Yes. Umede follow Fletcher Media.
Follow Fletcher Media. Hadi wakati mwingine tunasema Bye bye.
Erokamano.
Erokamano. Erokamano kumaanisha?
Asante sana.
Asante sana.
Yes.